Jeshi mkuu, mdau namba moja wa michezo Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu alisimama na akasema kwamba yeye ni shabiki wa Ndondo Cup. Msimu huu Ndondo Cup imekwisha. Kwa experience yako kilikuongezea kitu gani na mlifika pale ambapo mlikuwa mnahitaji kufika?
Tumefika tena kwa kishindo kikubwa sana na nitumie nafasi hii kwanza kama ulivyosema kumtaja Amiri Jeshi Mkuu, mdau namba moja michezo Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi sote ni mashahidi, amefanya mambo makubwa sana kwenye eneo la michezo, amekuwa supporter mkubwa sana kwenye eneo la michezo. Tumeona namna ambavyo amejitoa kuhamasisha, amejitoa kwenye kujenga miundombinu, amejitoa kwenye kuhakikisha anapunguza kodi kwenye baadhi ya maeneo ambayo yanahusu vifaa, mfano majani, yale majani bandia, kwa ajili, kwa nini? Ili kuweza kuona miundombinu inaimarika, inaboreka kwenye maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Na hilo limesaidia viwanja vingi, kama wewe ni shahidi, kuna viwanja vingi sana hapa Dar es Salaam vile vidogo vidogo vile, si ndio? Na hii ni kutokana na maeneo ambayo yanapatikana vote vina majani artificial na wanaenda watu wengi sana, watoto kwa wakubwa wanacheza, na ni kwa sababu ya support ya Mheshimiwa Rais. Lakini timu za taifa kufanya vizuri. Mimi mara nyingi, kuna mtu mmoja juzi aliniuliza, niliandika baada ya Tanzania kupata wenyeji wa michuano ya AFCON, niliandika nikisifu serikali na kumsifu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kuna mdau akaja akacomment akasema kwamba wakusifiwa ni Wallace Karia, kwa maana rais wa TFF. Nikamwambia kwamba Karia kama rais wa TFF amefanya ya kwake, si ndio? Lakini unapozungumzia maendeleo ya michezo katika nchi yoyote ile, wewe kafanya research, ni mwandishi wa habari, kama serikali kuu na kiongozi mkuu wa nchi husika hajasimama na kuendorse ile mipango au zile shughuli za michezo katika nchi yake, hakuna nchi iliyotoboa. Hakuna nchi yote iliyoandaa mashindano makubwa kama serikali haijaweka endorsement. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaangalia kwa jicho dogo, umeelewa, hawawezi kunielewa ninaposema kwamba sisi kama wadau wa michezo tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita kwa namna ambavyo wamejitoa kuhakikisha kiwanda cha michezo kinafanya nini, kinachanua. Ukirudi kwenye, nimezungumza kwanza kwa sababu ndondo ni sehemu ndogo sana, umeelewa eh? Kwa mambo ambayo mama ameyafanya, nimeona kwanza niyazungumze hayo kwa ukubwa wake, then niingize ndondo kwa sababu ndondo pia ni tournament, sehemu ya mchezo. Ilikuwa ni jambo la faraja sana kwa sisi kama waandaaji kuona mama pia anafuatilia na anatambua zile jitihada zinazofanywa na waandaaji wa mashindano madogo madogo. Huwa sisi ndondo ni neno maarufu. Kuna napigaga simu na wadau wengi sana. Bane, Mbeya kuna ndondo huku ya kwako. Singida kuna ndondo huku. Na unaona kabisa watu wanachora Ndondo Cup si nini, Ndondo Cup si Arusha, Ndondo Cup si nini, yani ile brand name, si ndio? Wanaitumia. Sasa kwa wale ambao ni watu wataalamu wa mambo ya hatimiliki wanahisi kwamba ile ndondo hataki mtu mwingine kutumia kama neno. Mimi naambiaga kitu kimoja. Mimi najizungumzia mimi, chochote ninachokifanya. Mimi kama kuna access ya mtu mwingine yeyote kuona anaweza kunufaika na anachokifanya, mimi sifungi shehe. Siwezi kukupeleka mahakamani eti kwa sababu wewe umeamua kutumia labda content yangu. Si umeelewa? Najua ni mambo ya kisheria, lakini sisi tunafanya hivi vitu ili watu wengine wanufaike. Kwa hiyo ukiona kuna namna mtu mwingine anaweza akatumia hati yako kwa yeye kuweza kunufaika kwa namna yake, wewe haikuathiri. Kuna sababu gani ya kunani kama ilivyokuwa? Kwa hiyo kama anaweza kuitumia ikamwongezea mileage, akafanya katika ile misingi ya kuwapa platforms vijana wakacheza, then na wenyewe kwa namna moja ama nyingine wakaweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, why not asitumie? Waendelee kutumia. Kwa hiyo mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa 10 na imeleta athari kubwa, lakini kama nilivyokuambia sio sisi waanzilishi, kwa sababu ndondo, mashindano ya ndondo yalikuwepo way back. Mimi nimecheza, umeelewa? Nimecheza mashindano ya Masafi, mashindano ya Rock Rangers ambayo yalikuwa maarufu Dar es Salaam, Kinesi, Red Bull Kinesi. Kwa hiyo alikuwepo na ni mfumo huo huo. Sema hii tulikuja tukaitengenezea brand, tukai market vizuri, tukai position sehemu nzuri, ikabaki ikawa imetoka sasa yenyewe.
Na inawasilisha pia mashindano mengine ambayo yanafanyika mengi, na mara nyingi kama umefuatilia mimi naenda kuyasupport. Wakinialika mimi naenda. Umeelewa nachokwambia?
Sawa. Tumeona Novatus Dismas anacheza mchezo wake wa kwanza.
Wewe tumekuja kwenye shughuli ya nani hapa?
Unagusia tu hapa Digala.
Sasa nikigusa
Alikupatia jezi. Tumeona alikupatia jezi. Sasa tuzungumzie.
wewe yani wewe
Alipatiwa pale pale uwanjani baada ya mchezo wa Porto kumalizika, alikufuata jukwani akakupa jezi. Tuzungumzie heshima gani ambayo amekupa ya kukupa jezi, hilo la kwanza. Lakini la pili, wanaozungumziaje soka la Tanzania na wachezaji wetu wa Kitanzania?
Issue ya jezi nafikiri ni appreciation tu ya kawaida. Unajua kuna mtu mwingine, sio kila mtu ana uwezo wa kuappreciate. Unajua sisi binadamu ni wa binafsi sana. Yaani kuna mtu anajiona bora sehemu, anahisi ni yeye. Yaani uje kusikia ile. Yaani kwamba nilikuwa naeleza athari ya kuwa na ile teamwork mentality, si ndio? Ukiona kwenye timu kuna mtu ambaye anahisi kwamba yeye ni bora kuliko mwingine, huyo ni shida huyo. Kwa hiyo manake huyo atambui kwamba hata kama yeye ni bora kwenye timu, unajua lazima kuwepo mtu ambaye anaonekana labda ni bora, si ndio? Kama atambui huo ubora wake unasababishwa na uwepo wa wengine wanaomzunguka, huyo ni shida, si ndio? Kwa hiyo Nova alichokifanya nafikiri labda ilikuwa ni sehemu ya appreciation tu ya kujua kwamba yeye anaweza akawa amecheza pale kwenye mechi ya Champions League kwenye ile platform, dunia nzima imemuona yeye, lakini behind the scene kuna watu ambao anafanya nao kazi, na kwa bahati mbaya haiwezekani watu wote mkaonekana kwenye platform hiyo hiyo. Kwa hiyo alini promise kwa sababu wakati tunaanza kufanya kazi miaka 5 iliyopita, our main target ilikuwa ni kucheza Champions League, na mimi nilichoka nilimwambia mimi siku na kuona unacheza Champions League mimi nimemaliza. Si umeelewa? Kwa sababu ni ndoto yangu mimi pia.
Mdai
Umeelewa vizuri? Sio yeye tu. Unajua hata mimi ni dream yangu kuwa sehemu ya kizazi kilichoshuhudia Mbongo anacheza kwenye ile platform. Si umeelewa? Na pia ninyi nawapeni challenge kama waandishi ujue. Unajua hizo opportunities huwa hazitokei. Na nyie lazima muwe na kitu kwamba hemu waza kila siku unaona kwa TV tu, unaona tumeona kina Eto'o, kina Drogba. Sio? Kina Essien sijui Yaya Toure.
ya Tule
Sio? Ni wanatoka mataifa mengine. Lakini kwa nini siku ile siku Barcelona walikuwa wanacheza siku hiyo? Si ndio? Ile siku Bayern walikuwa wanacheza siku hiyo. Man City sijui Liverpool walikuwa wanacheza siku hiyo, yawezekana. Lakini why Shakhtar na FC Porto? Ni kwa sababu wa Tanzania walitaka kuona Mtanzania akicheza kitu ambacho ilikuwa ni mara chache alianza, alikuwa ni Samatta. Si ndio? Kwa hiyo ni jambo kubwa, umeelewa? Kwa hiyo ile jezi mimi baada ya kuipata, yeye alikuwa anaonyesha tu kwamba bane imewezekana, kumbe hii baki nayo historia yako. Umeelewa?
wanazungumziaje wachezaji wetu, wanawazungumziaje?
Nani? Yeah.
Yaani watu wa nje wanazungumzia taifa letu.
No, wachezaji wetu nafikiri ukifuatilia sasa hivi watu wanaoangalia, unajua kilichokuwa kinakosekana sio talent. Yaani sisi tuna talent nyingi sana. Umeelewa? Problem ni kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Unajua mchezaji mpira ni kama taasisi. Haiwezekani uwe na talent kiasi gani kwamba unaweza ukafanya vitu vingine wewe mwenyewe, ufanye mazoezi wewe mwenyewe, sio? Sijui ufanye nini wewe mwenyewe, utafute timu wewe mwenyewe, unegotiate wewe mwenyewe, utake kucheza ligi kuu ya England wewe mwenyewe ndio kutafuta mwenyewe agent wa kupeleka huko, haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima kuwe na wadau ambao kila mmoja na play role yake, si ndio? Kwa hiyo kilichokuwa kina miss ni ili soko letu ila East Africa. Wale watu ambao ni maagent wakubwa hawaji huku. Kwa nini? Kwa sababu kwanza hatuna sifa, hatuna historia I mean. Alikuwepo McDonald Mariga na Victor Wanyama ndio walikuwa wame manage kucheza Champions League kutoka kwenye zoni yetu. Haitoshi kumconvince agent wa FC Sion, agent wa Antwerp, I mean scout wa Antwerp au scout sijui wa Bruges, wa FC Basel aje Tanzania, kwa sababu hakuna story inayomshawishi kuja Tanzania. Si umeelewa?
Then but after Samatta, now Novatus, you see people now wana create interest, wana Tanzania kuna potential, Tanzania kuna kitu. Watu wengi sasa hivi wanakuja kwenye mashindano ya under 20 juzi yaliyomalizika Chamazi. Mimi nimekaribisha scouts kutoka Hapoel Yerusalem, alikuwepo scout kutoka FC Sion, alikuwepo scout kutoka Granada Spain, walikuja kwa gharama zao, sio? Lakini kwa nini na wao wanataka kuwa wa mwanzo kutap hizi potential zilizokuwepo huku ambazo zina miss nini? Link au platform ya kuzitoa hapa kuzipeleka sehemu nyingine. Na sisi ndo jukumu letu hilo tunalolifanya, kuziona na kuzi expose kwenye masoko ya kimataifa, then na wenyewe wakishafika huko, hakuna mtu alisema ukifika Ulaya lazima ndo uhakika. Lazima mwenyewe weke jitihada, ufanye mazoezi magumu, umeelewa? Kwa the more unavyokwenda kwenye competition kubwa, ndio the more pia mwili unaumia, umeelewa? Yani level ya ushindani inavyokuwa inaongezeka, pia maandalizi yake na yenyewe ni makubwa zaidi.